Bwana, ikiwa ni siku ya 31 usio mwezi wa 5 2023, sisi tunaikata kama hivi. Karibu sana kwenye Trending Chapter. Is another beautiful day. So leo ni Wednesday.
Yeah.
Wednesday si tunakuwezesha kujua michongo yote ambayo imetrend kupitia Trending Chapter. Mimi naitwa ALENSNIPER, naitwa Allen Sniper behind the camera, Comic Cliff on this shot, lakini niko na my brother
Bana, mimi naitwa Mausha Purasta. Karibu sana kwenye Trending Chapter, tuweze kupiga stories za burudani zilizoweza kutrend siku ya jana by the way.
for sure.
Akiwa tuna finalize, tunaufunga mwezi wa tano, kwa tupo hapa tumechangamka kabisa. Lakini nikwambia kwamba mashavu tunayapata kutoka kwa Sky Lounge Bar and Grill ambao wanapatikana Nyegezi Corner, Luxury Mwanza, Malimbe Road, kama unaelekea Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agostino, unafika pale unapata huduma zote ambazo unastahili kuzipata pale Sky Lounge Bar and Grill.
Yeah. Uh-huh.
Lakini pia Mama Sabrina Fashion kutoka Luxury Mwanza, Mwanza Town kabisa pale mtaa Kaluta, wanatuwezesha pia kuwepo hapa kwenye Trending Chapter tuweze kupiga stories za burudani.
Yeah, man. Yeah. For sure. Au sio?
Stick around, tulia na sisi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi, au vipi?
Sema nini?
Yeah.
Vipi lakini Mei yako imeendaje mzee? Kwa sababu sasa hivi tunafika nusu ya mwaka. Niambie kuhusiana na toka umeanza mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa tano hapa tunaukata.
Yeah, kwa miezi hii hapa mitano by the way mimi naweza nikamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu amenijalia afya njema na nimekuwa tu sehemu ya kazi kwa miezi yote hiyo hapo. Kwa hiyo ndio kikubwa cha kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Mitikasi hapa na pale kwenye mwaka 2023 bado inaendelea.
Yeah. Yeah, man.
Hatujaacha kufanya.
Tuambie pia kwenye comment so far vile safari yako ya mwaka 2023 vile naenda, unajua eh? So hivyo yani kutoka kwenye Trending Chapter na sasa hivi tunaikata nusu ya mwaka. Basi tukuambie tu Mungu, nidhamu, juhudi na uvumilivu pia ni vitu ambavyo vinaweza vikakuvusha kutokea kwenye step ya 2022 kwenda 2023 mbele mbele huko, sio?
Ukweli kabisa.
Moja kati ya story ambayo imebounce ni Talk of the Town.
Yeah.
Diamond Platnumz ametajwa na moja kati ya chanzo kikubwa sana barani Afrika, au sio?
Yeah.
Yeah, Africa Fact Zone, kwamba mwenetu anatengeneza pesa mingi sana hasa kwa mwezi. Unajua sometimes uwekezaji pia ni kitu poa, na ndio maana wasanii wengi wamekuwa wakiwekeza kwenye vitu tofauti tofauti.
Oh yeah.
Sasa kutokana na uwekezaji ambao Diamond kaufanya, washikaji zetu wamemtaja kama ni mwana ambaye anaingiza mikwanja mirefu sana. What's poppin'?
Yeah, ebana, Africa Facts Zone.
Yeah.
Watafiti hao hapo wanatafuta habari, wanazifanyia utafiti wa hali ya juu alafu wanatuletea data kamili, au sio?
Yeah.
Wameweza kutaja utajiri wa Diamond Platnumz kupitia platform ya YouTube, lakini kupitia endorsements au mikataba na makampuni mbalimbali ambayo anafanya nayo kazi, kupitia show zake za muziki kama kazi yake, lakini biashara zingine kama umiliki wa nyumba, hoteli, kituo cha TV pamoja na radio, lakini pia kampuni ya ubetishaji, mchezo wa kubahatisha, au sio?
Yeah. Yeah. Yeah.
Lakini pia kutokana tu na brand ya The Diamond Platnumz na the way anavyotengeneza pesa, hususan kwa mwezi mmoja anaingiza kiasi gani cha fedha, au sio?
Okay.
Takwimu zinaonyesha kwamba Diamond Platnumz kwa mwezi anaweza akatengeneza zaidi ya milioni 184 ambazo zipo constantly hizo hapo.
Acha.
Hapo akiwa hajafanya show, au sio?
Rudia. Milioni mia ngapi?
Milioni 184 kwa mwezi.
Tutafute pesa.
Oh yeah.
Yeah.
Kivipi? Nini Africa Facts Zone wanatuambia kwamba kupitia mtandao wa YouTube peke yake Diamond Platnumz anatengeneza dola 48,000.
Yeah. Okay.
Ukizikalkulate pale kuja kwenye fedha za kibongobongo ni taslim shilingi milioni 13,518,560, mzee wangu. Kwa hiyo unaweza ukaona.
Da.
Na hiyo ni kivipi? Hiyo ni kutokana na subscribers ambao wako nao pale mjini YouTube.
Yeah.
Diamond Platnumz ana subscribers milioni 7 na 73,000.
Yeah.
Ana subscribers milioni 7,730,000 mjini YouTube pale.
Yeah.
Lakini pia ana zaidi ya watazamaji bilioni 2 na laki 7 pale mjini YouTube.
Yeah. Noma sana.
Hiyo ni kwa upande wa YouTube pekee.
Okay.
Anatengeneza milioni 113 laki 5 elfu 18 mia tano sitini.
Noma sana.
Ukienda kwenye upande wa endorsement sasa, au sio? Ina maana tunapozungumzia hizi fedha ambazo nazitaja hapa ni zile ambazo anazipata kila mwezi. Haijalishi amefanya show, amefanyaje, ni mikataba tayari alishaga sign. YouTube watamwekea tu hela zake kule kutokana na the way anavyoingiza hela yeye mwenyewe na kazi ambazo amezipandisha kule. Ukija kwenye upande wa endorsements anatengeneza dola 30,000 kwa mwezi.
Okay.
Sawa na milioni 70 laki 9 elfu 49 na shilingi 100. Mwanangu, endorsements hizo. Kwa hiyo Mikataba mbalimbali ambayo anafanya nayo kazi, si ndio?
Yeah.
Makampuni ambayo tunamuona Diamond akiwa brand kwa namna moja ama nyingine, ndio vitu ambavyo vinamwezesha pia kutengeneza mtonyo kama uwapo. Thamani ya Diamond Platnumz kwenye show moja ni dola 100,000 kwa mwaka. Hii siwezi kuinclude sana kwa mwezi kwa sababu inategemea kwa mpaka afanye show, mpaka tena aje andae show nyingine. Kwa hiyo inaweza sio mwezi kwa mwezi, inaweza ikawa labda baada ya miezi mitatu minne ndo akafanya show. Lakini Facts nini, Africa Facts Zone wanatuambia kwamba Diamond ana nyumba 11
Ziko amini anazozimiliki.
anazozimiliki, nyumba 11.
Yeah.
Hizo ni nyumba labda kwa ajili ya kupangisha watu na vitu vingine kama hivyo hapo. Ana hoteli, ana TV, lakini pia ana radio, lakini pia ana kampuni ya ubetishaji.
Ana TV kwa maana ya TV ya geto kwake ama kituo cha TV na radio.
Ana kituo ni cha television, au sio?
Okay. Yeah.
Ambapo kinarusha matangazo kama tunavyojua Diamond anamiliki media, si ndio?
Okay.
Lakini Diamond sifa zingine sasa za kujazijazia kwa nini anatengeneza mtonyo huu hapo ni kutokana na brand ambayo kajitengenezea kwa muda mrefu sana, si ndio?
Yeah.
Kwanza Diamond ana rekodi nyingine ya kuimba na wasanii ambao ni tunasema ni world class.
Yeah.
Wasanii wale wa level za kidunia. Mtu mfano kama Alicia Keys, Rick Ross, Morgan Heritage kutoka pale Jamaica, Ne-Yo, lakini Omarion, Pitbull, Diljit Dosanjh, au sio?
Yeah, no masala ile track yao.
Ni miongoni mwa artists wakubwa sana hapa duniani ambao waishafanya kazi na nani? Na Diamond Platnumz.
Diamond Platnumz.
Tuzo kubwa duniani kama vile MTV, au sio?
Yeah.
Video Music Awards ambazo zinaendeshwa na MTV Channel, si ndio?
Yeah.
Lakini pia EMA, hapo tunazungumzia European Music Awards, tuzo ambazo zinatolewa, tuzo za Ulaya ambazo waga zinatolewa kutokana na ratiba imepangwa, leo zitatolewa nchi gani, kesho nchi gani. Ni miongoni mwa tuzo ambazo Diamond Platnumz kwenye career yake ya muziki amewahi kuzimiliki na ndio zimeweza kumpa endorsements na fedha zingine za kuendesha biashara zingine. Lakini pia kuna tuzo inaitwa IRAWMA, International Reggae and World Music Awards. Ni miongoni mwa tuzo pia ambayo Diamond alishawahi kuichukua kwenye career yake ya muziki.
Yeah.
Wimbo wa Hallelujah ambao ameimba na Morgan Heritage, by the way, unatumika kama soundtrack kwenye Coming to America film, Coming to America 2 ile, by the way.
Morgan Heritage. Yeah, to America too. Yeah, of course.
Pia pale alitengeneza mtonyo kwa sababu ile filamu mpaka leo bado inatazamwa na watu na inaingiza mtonyo. Kwa hiyo kuwa sehemu ya ile filamu, wimbo wake kutumika pale ni deal limemtengenezea mtonyo. Huo ni mbali na zile milioni 184 za mwezi. Hizo ni hela zingine tu ambazo zinakujaga.
Mchizi.
Lakini pia unapomzungumzia Diamond Platnumz, anamiliki wasanii kupitia lebo yake ya WCB Wasafi. Hapo kuna unamkuta mtu kama Zuchu, Mbosso na Lavalava, si ndio?
Yeah.
Lakini pia yupo Queen Darleen pale, kwa sababu hatujawahi kuambiwa kama amejitoa WCB au vipi. Kwa hiyo pia kuna percent ambazo anazipata kupitia wale wasanii ambao wanawamiliki.
Yeah.
Mtonyo mwingine pia pale unaingia. Umeona hapo?
Yeah. Yes.
Lakini bado biashara zingine ambazo labda sisi hatuzijui, mtu ambaye anatutazama pia anaweza akatuambia labda kuna kitu fulani bwana Sheikh Mansour anakimiliki kwa namna moja ama nyingine. Lakini mbali na hivyo ana utajiri pia ambao yupo nao mbali na hivi vitu ambavyo tumeviorodhesha hapa.
Okay.
Utajiri wake binafsi. Kwa hiyo kitu kikubwa ambacho mimi naweza nikamwambia mtu anayetutazama, tumemsogezea hii story, kikubwa zaidi ni kwamba yani get inspired instead of hating, au sio?
Yeah, man. Yeah, man.
Yeah.
Watu umeichimba sana hiyo kwa lugha ya wenzetu. Unamaanishaje?
Yani hapo sana sana ni kubali sana kuhamasika na kufuatilia mazuri kuliko kuwa na chuki kwa mtu ambaye ni kioo au unamtazama kwenye mafanikio kwa namna moja ama nyingine.
Yeah. Yeah.
Tusichukizwe na mafanikio ya Diamond.
Yeah.
Tuyachukue kama somo, alafu tuchukue hatua sasa, tukimbizane na sisi. Kwa namna moja ama nyingine unaweza kuja kwa mtu fulani ambaye unatengeneza mtonyo mkubwa kuliko hata Uchibu.
Yeah, man.
Yeah.
Kikubwa ni usiache kufanya, amini pia kwenye kitu ambacho unakifanya, au vipi bwana? So kutokea kwa Rasta ametuambia kwamba tuchukue mafanikio ya watu au vipi, yatupe hamasa.
Yeah.
Unajua sometimes tunajifunza kutokea kwenye stories za watu.
Oh yeah.
Diamond Platnumz yuko pale na ametolewa kwenye hiyo page akizungumzwa kwamba ni moja kati ya watu ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana kwa mwezi, au sio? So tuichukue hiyo itupeleke.
Yeah, ila hiyo ni kwa mujibu wa Africa Facts Zone.
Yeah, man.
Lakini wadau mbalimbali pia ambao wanamfahamu Diamond kwa namna moja ama nyingine wamekuja wamecomment pale. So unajua wabongo hawapoi mzee wangu.
Yeah.
Wabongo wanasema sasa hizo hoteli ni kama vile hoteli gani? Hizo nyumba ni kama zipi?
Yeah.
Mbona ni vitu ambavyo Diamond hajawahi kuvishare, hajawahi kuviweka wazi na nini?
Mnavizungumza hapo hatuvioni.
Umeona? Lakini mimi naamini hawa wadau wamefanya tafiti, au sio?
Yeah.
Wamekuja na kitu kile pale. Lakini hizi tafiti pia zinafanywa na watu, au sio?
Yeah, sure.
Kwa hiyo ndio maana tu mimi nikasema pale kwa uchache wao ambavyo wenyewe wameweza kufanya, Sisi tuichukue kama ilivyo, ni habari ambayo ipo na ina inspire watu. Kwa sisi tuilete tu kwa mlengo wa kuwa inspire watu zaidi na kuwa inspired na Diamond, kwa sababu ni kioo cha muziki wa Bongo Flava, lakini muziki wa Afrika kabisa, kwa sababu ni star huyo hapo na anafanya vizuri na game yake tunaiona inavyoenda.
Yeah man. Yeah. Au sio?
Yeah.
Yeah man, bwana tuambie kwenye comment vile ambavyo Diamond Platnumz anakuinspire kwa namna moja ama nyingine, au vipi? Itakuwa fresh sana. So on to the next one. Bado tunasalia kipande cha plus 255 Bongo Tanzania, na hapa tunamsogeza mwenetu, au sio?
Oh yeah.
Ni mwenetu ambaye alikuwa anawakilisha kutokea kwenye kundi la, au sio, Yamoto Band, au vipi?
Ya Moto Bendi, kwa mkubwa na wanawe pale.
Ni moja kati ya mkali ambaye ikija kwenye laini yake alikuwa anaumiza sana wakati wako ya moto, lakini baadaye ndo hivyo kilichotokea kikatokea.
Oh yeah.
Washikaji zetu wana push muziki wao kila mmoja kwa nafasi yake mwenyewe.
Na sifa kubwa ambayo alikuwa nayo sasa, yeye ndo alikuwa mkubwa pale. Kwa hiyo kwa wale watu wanne wale.
Au sio?
Unapomzungumzia Aslay, Mbosso, Beka Flavour pamoja na Enoch Bella.
Yeah. Enoch Bella. So ladies and gentlemen, hapo tunamzungumzia Beka Flavour.
Yeah, Beka. Oh yeah.
Mwenetu amekiki sana ndani ya Bongo kutokana na kile ambacho ilisemekana mchizi ana show, au sio?
Oh yeah.
Kipande fulani hivi cha maandishi matatu, au sio, Marekani. So watu wakasema ni hatua kubwa ambayo jamaa ameipiga, anaenda kufanya show.
Yeah.
Tumeona watu kama kina Konde Boy wako kule wanafanya show. This time around Beka Flavour yuko pale, lakini mwisho wa siku ikaonekana kwamba ni uzushi ambao ulikuwa unatembezwa, au sio, na washikaji zetu.
Si ndio? Yeah.
Kumbe hata kule pia awanetu pia wapo.
Watu wapo, yani mimi nikwambie tu Sniper kwamba hivi vitu ambavyo tunavifanya sio vipya mzee wangu.
Hii pia imetembea ile. Yeah man.
Yani tunatofautiana tu kwa namna nyingine, yani sijui nisemeje, mazingira, yani kuna factor nyingi sana ambazo zinajiinvolve pale.
Mazingira, lugha, yeah man.
Yani utapeli ambao unafanyika leo Bongo unaweza kukuta hata Marekani miaka 40 iliyopita ndo ulikuwa una take over, au sio?
Ulikuwa unafanyika. Yeah.
Kwanza Beka Flavour amemuita mchizi tapeli kwa sababu hatujamfahamu jina mpaka dakika hii hapa, lakini mchizi amemtabiria vitu vizuri sana Beka Flavour kwa namna moja ama nyingine, mimi naweza nikasema kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana.
Oho. Oho. Sure.
Kama Mbosso ambaye alikuwa pia Yamoto Band alienda kwenye tour yake Marekani, akakaa siku kadhaa, akatengeneza mpunga, karudi zake.
Yeah.
By the way, hadi alipata ajali kule.
Alipata ajali, nimeona pia wakazi kwenye tour ya Mbosso.
Umeona? Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo ni kitu ambacho kinawezekana, kwanza tuweze kuanza kwa kuambia watu hivyo. Lakini Beka Flavour amekanusha hizi hapa taarifa kwa sababu hakuwa nazo, hazikuwa kwenye plani yake pamoja labda na management yake na timu yake ambayo anafanya nayo kazi. Mwanetu aliwasanua watu, huyu tapeli sasa.
Yeah.
Aliwasanua watu kwamba Beka Flavour ataanza tour yake nchini Marekani Juni 2 katika mji wa Michigan, au sio? Lakini Juni 3 angetua pale Utah huko huko Marekani.
Yeah.
Juni 16 Washington angeenda kuperform. Juni 17 Louisville, au sio?
Yeah.
Lakini Juni 24 angemalizia pale Houston, Texas huko, au sio?
Yeah man.
Lakini ni taarifa ambazo zilikuwa sio za kweli. Taarifa za uongo kama hizi zina madhara yake sasa kwa msanii kwa namna moja ama nyingine, au sio? Kwanza zinamchafua msanii, au sio? Msanii anaonekana kama vile mbabaishaji kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu watu labda mashabiki wa Beka Flavour walikuwa so excited kumuona mchizi pale Juni 2 hiyo hapo, afu kumbe habari zenyewe Beka Flavour mwenyewe hako nazo yani.
Yeah. Ndo anajisikia.
Yani yeye mwenyewe ndo anazisikia, yani zilikuwa hazipo kwenye plani yake. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine zinamchafua msanii, lakini pia zinaweza zikavunja ukaribu wa msanii pamoja na mashabiki, hususan kwa mfano hawa mashabiki wa Beka Flavour ambao wako Marekani.
Yeah.
Umeona? Ni kitu ambacho kinawezekana, lakini kwa nini imekuwa ni story ya uongo, au sio? Kwa hiyo watu wanaweza kuona huyu jamaa hata siku nyingine anaweza kaplani akaandaa show yake nzuri, lakini isipokelewe kwa mapenzi yale ya dhati na mashabiki zake, kwa sababu kuna rumors nyingi hapa na pale, itaonekana kama kiki tena kwa namna moja ama nyingine.
Yeah.
Lakini pia zinaua brandi.
Brand inaharibika.
Brand inaharibika kwa namna moja ama nyingine. Kwa hiyo mimi nimwambie tu Beka Flavour labda na timu yake, kwa sababu kwenye ule ujumbe wake pale alisema kabisa jamaa wameshampata na wamemjua ni nani na watawasiliana naye, au sio? Sasa katika kuwasiliana naye mimi ningemshauri pia na taratibu au hatua za kisheria pia zikichukuliwa ingekuwa unyama zaidi. Lakini faida kubwa ambayo labda anaipata pale ni kumtangaza zaidi. Kuna watu ambao walikuwa Marekani hawamjui msanii ambaye anaitwa Beka Flavour kupitia ile poster au ile cover ya mchizi ambayo ameitengeneza na tour kwa kuonesha hii miji mikubwa ya kule Marekani mchizi angeenda kuperform. Kwa namna moja ama nyingine wanakuwa amemboost mchizi kuona like wow, kumbe kwenye Tasnia ya muziki wa Bongo Flava kuna mtu fulani anaitwa Beka Flavour na anafanya vizuri kwa namna moja ama nyingine. Kama tunavyojua globalization inaturahisishia, kwa hiyo watu labda walimfuata kule kwenye mitandao yake ya kijamii wakafuatilia kazi zake na kujua. Lakini tunapomzungumzia Beka Flavour kwa sasa anatamba na kibao ambacho kimetoka wiki 3 zilizopita kinaitwa Okay.
Aha.
Bonge moja la ngoma. Kwa hiyo mimi niseme tu kweli Beka Flavour ana uwezo wa kwenda kuperform Marekani, lakini japokuwa habari zilikuwa za uongo, kwa namna moja ama nyingine sasa yeye aweze kukaa, ni fursa sasa hii hapa, yeye aweze kukaa pamoja na management yake na timu yake aweze kujiandaa vizuri ili aende akalikamilishe hilo.
Yeah. Au sio?
Yeah.
Bwana, noma sana, noma sana, noma sana. Da. Of course sio kitu poa kwa mwenetu ambaye yuko Marekani alichokifanya, lakini sometimes hata wale pia wana namna yao kutafuta msosi.
Sema majamaa wako deep. Kwa sababu Beka Flavour hivi kwenye career yake ya muziki alishawahi kupata safari kwenda Marekani kimuziki yani.
Akadive. Ya, nadhani walienda kwenye tour yao na ya Motobendi.
Ile ya Moto Band kipindi kile.
Walifanya nahisi ni Uingereza, kitu kama hicho.
Wakaenda South Africa, sidhani kama walienda.
South Africa, Marekani sidhani kama walikanyaga.
Kwa hiyo mchizi alidig deep yani, akamjua Beka Flavour akawasanua na wana.
Au vipi? Yeah man, it is what it is.
Yeah.
Tuambie kwenye comment kuhusiana na mchongo wa Beka Flavour na vipi ilishawahi kutokea hii kwa msanii wako ambaye unamkubali, alilitangazwa show kwamba atakuja kuperform hapo kwenu, lakini mwisho wa siku ikaonekana mambo ndivyo sivyo, kwamba mwenyewe pia hajui kama ana show katika hiyo sehemu ambayo mabango ama matangazo yanamuonesha anakuja kuperform. Yeah man, drop your comment. Au vipi eh? Tukisalia pia kibongobongo, sometimes maisha yanavyoendelea ya unaweza ukamuona Sniper pia ni mtu fulani hivi mzuri ama mbaya, lakini kadri maisha yanavyoendelea kuna vitu ambavyo Sniper anakutana navyo alafu vinakuja kumbadilisha, au sio?
Oh yeah. Yeah. Right.
So Young Dar es Salaam, au sio mzee Paka Paka rapper mwenetu nowadays amechange, au sio?
Paka rapa. Paka rasta. Yeah.
Ameacha tabia fulani amezipunguza kutokana tu na kile ambacho anakisema kuwa ni familia yake ambayo inamzunguka kwa sasa hivi.
Oh yeah. Bana, Young Dee pia amesema kwamba ameamua kuachana na vilevi vya aina yoyote ile, na ameshare kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ni takribani mwezi mzima umeshapita na wala hatarajii kwa namna moja ama nyingine kurudi kule alipotoka.
Yeah. Okay.
Sababu kubwa ambayo ameiweka pale, amemmention mtoto wake wa kike ambaye anaitwa Princessa Tamar, au sio?
Okay.
Mtoto wake wa kike huyo hapo, ukimfuatilia pale Instagram utaona alivyo kweli na ukaribu na mtoto wake yeye kama Young Dee. Anasema kwamba ameamua kuachana na vilevi kwa sababu kubwa na kumshukuru, amemheshimisha na kumshukuru sana mtoto wake wa kike, ndio imekuwa source au chachu ya mabadiliko hayo hapo.
Yeah.
Kitu kikubwa ambacho tunakiona hapa ni familia, au sio? Umuhimu wa kuwa na familia, lakini majukumu ya kifamilia kwa namna moja ama nyingine yanaweza kumbadilisha mtu kutoka sehemu fulani kwenda sehemu fulani.
Yeah.
Mfano mzuri katika hatua hizi za ukuaji tunaonaga hata watu wanatoa ushuhuda makanisani. Mtu ambaye anahubiri vizuri nini, ukifuatilia historia yake miaka ya nyuma alikuwa ndo kibaka, yani ndo alikuwa panyarodi, alikuwa jambazi, na anaongea mwenyewe mbele za watu.
Yeah.
Nadhani ni mfano mzuri ambao hata Young Dee pia ameamua kutuonesha sisi. Hii inaonyesha pia kwamba jamaa ana upendo, lakini pia anaijali sana familia yake. Kwa sababu kama kulikuwa kuna some quotes alikuwa anazitumia kwenye vilevi vile, zitasaidia kwa namna moja ama nyingine kuboost maisha ya familia, labda malezi ya mtoto, shule, vitu vingine tu vingi pale nyumbani kwake yeye mwenyewe pamoja na Princess Tamari huyo hapo ambaye ni mtoto wake, si ndio?
Yeah. Yeah.
Lakini yeye kama yeye Young Dee ameonyesha ukomavu pamoja na ukuaji kama kijana, kwa sababu mimi naamini kabisa ni bora ukatumia ujana wako vizuri, au sio? Vizuri yani effectively, ili muda tu ukifika unaachana na wewe ujana, au sio?
Ujana. Yeah.
Unaachana na makuzi yote, alafu una focus na maisha sasa. Ndio alichokifanya pia hapa Young Dee, au sio?
Yeah.
Kaonesha ukomavu na ukuaji wa kiakili na kifikra. Kwa muda ambao yeye amehudumu kwenye muziki, kuna mapito mengi sana ameyapitia na ameyafanya kama kijana, si ndio?
Yeah.
Sasa leo ana familia, ana mtoto huyo hapo wa kike. Yeye kama baba, yeye ndo kioo cha kwanza ambacho mwanaye anajitazama.
Yeah.
Yeye kama Young Dee, mbali na hivyo, ana majukumu ya kutekeleza kwa huyo binti. Kwa hiyo kwa namna moja ama nyingine lazima vitu fulani aviache ili aweze kuwa baba bora na mfano wa kuigwa. Lakini pia tunaambiwa kwamba tusikubali kukumbuka shuka pakiwa pamekucha mzee.
Aha.
Ndio pia kitu kingine ambacho Young Dee anatuacha nacho hapo.
Young Dee bado ana nguvu. Young Dee mtoto wake bado ni mdogo.
Yeah.
Kwa hiyo ameamua kuachana na vilevi akiwa bado giza lipo, yani bado anahitaji, yani amelikumbatia shuka ikiwa bado hapajapambazuka. So umepulizwa na baridi usiku mzima mzee wangu, afu jogoo anawika, wewe ndo unajifunika shuka mzee, unajifunika kwa ajili gani sasa?
Yeah.
Mbu amekutandika, baridi na nini. Kwa hiyo
Na una neti kutoka kwa Mama Sabrina Fashion.
hujanunua hata neti, huna hata neti ya kwa Mama Sabrina, afu mwisho wa siku unakuja eti asubuhi alfajiri kabisa, wewe ndo unaamka unajifunika gubi eti kwa namna moja nyingine ndo unajilinda sio na usingizi. Ni vitu ambavyo havifai.
Yeah.
Young Dee ametuonesha kitu kama hicho hapo, kajikumbusha yeye mwenyewe pakiwa bado hapajakucha, kwa namna moja kama nyingine ajenge msingi bora kama father, alafu amtengenezee maisha mazuri mtoto wake pia.
Au si?
Jambo la kuigwa hata na artist, lakini sio artist tu, hata watu wengine wa kawaida. Young Dee anatuacha na funzo hapo.
Yeah.
Yeah.
Bwana, kwa Young Dee yeye ni, I mean, vilevi ni moja kati ya kitu ambacho kilikuwa kinampa changamoto kubwa sana, au vipi?
Yeah.
Alikuwa na spendi pia na mapene mengi sana ama mikwanja mingi kwenye vilevi, so akaona ngoja niipunguze.
Vilevi.
Kwako wewe pia labda kuna tabia ambayo pia unatumia muda mwingi sana kufanya kwenye hiyo tabia ama lakini unashindwa kuiacha, unaweza pia ukatuambia, kwa sababu wapo akina Moa hapa wanafanya wanaeleza pia kuhusiana na maisha.
Oh yeah. Yeah.
Tuko na kina Mazedi hapa, so tuambie, tunaweza pia tukaleta somo labda kuna tabia fulani ambayo unataka kuiacha lakini unashindwa kuiacha, au vipi, utafanyaje?
Oh yeah.
So unaweza pia ukatuambia kwenye hiyo comment.
Yeah, lakini pia siku tukipata nafasi tutacheki na Young Dee atuambie labda ni hatua zipi na njia zipi ambazo yeye binafsi amezitumia kuhandle hiyo situation.
Yeah. Yeah.
Kwa sababu anakuambiaga vilevi vina addiction, na ukishakuwa addicted kutoka kule huwa ni kazi.
I see.
Ndio maana tunaona kuna sober houses, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa Young Dee sasa, je, alienda sober au tu ni maamuzi binafsi yeye kama Young Dee? Atatuambia siku moja, tutacheck naye afu tutapiga story zaidi.
Yes, aina noma, aina noma. Ili hapa ni chimbo makini, chimbo ambalo waga tukichili hapa mwenetu, si tuna dig deeper, tuna deep nondo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unapata yale yote ambayo yametrend au vipi.
Oh yeah.
Lakini Wednesday wezesha. Si kazi yetu ni moja tu, kukuwezesha kwamba ujue ni chimbo gani ambalo utakaa, utarelax, utaenjoy au vipi, huku una peruzi.
Yeah.
Balozi unasemaje?
Ebana mimi kama balozi acha niwawezeshe wanangu, au sio? Mimi nawawezesha comic, hebu niambie.
Naomba nikuulize swali hapo mapema kabla hatujafunga show.
Yeah.
Balozi kama balozi, hivi supu ile Jumanne bado ipo eh?
Yeah.
Okay? Sawa. Hilo nadhani nitawasiliana na meneja Kazimoto kwa ajili ya kulizungumzia kwa undani zaidi. Ila acha niongee kwanza eneo nihusu.
Yeah, man.
Mwanangu Comic Cliff anaulizia kuhusu supu. Kulikuwa kuna utaratibu pale Sky Lounge Bar and Grill kwamba kila siku ya Jumanne mtu anapata supu fulani ya kongoro, supu ya utumbo. Yaani hiyo ni free kwa mteja yote ambaye atafika pale.
Okay.
Ila ilistop kwa muda, lakini sio kwamba huo utaratibu umekufa kabisa, bado upo na utaendelea kufanya kazi siku zinazoendelea. Lakini nikwambie tu kwamba Sky Lounge Bar and Grill iko wazi masaa 24 kwa sababu huduma ambazo zinapatikana pale ni kuanzia asubuhi.
Au vipi?
Kuna breakfast, kuna juice bar, kuna car wash, kuna mashefu pia wanapika msosi pale. Lakini huduma ya vinywaji pia inapatikana Sky Lounge Bar and Grill, ambapo kuna vinywaji vile baridi na vinywaji vikali mzee wangu, vyenye vilevi, au sio?
Yeah, man.
Vinywaji vyenye vileo.
Yeah.
Ukinywa una bang bang. Kwa hiyo fika tu pale Nyegezi Kona, Rock City Mwanza, mitaa ya Sky Lounge Bar and Grill, barabara kuelekea Chuoni Sauti, kwa huduma kama hizo hapo.
Oho.
Wana huduma nzuri, mziki upo, hyper yupo na ma DJs wapo pia. Oh yeah.
Au vipi? Hiyo ni kutokea Sky Lounge, lakini pia tuko na Mama Sabrina Fashion wanatupa mashavu pia hapa ndani. Mtaa fulani hivi wa Kaluta, hiyo naizungumzia ukishashuka pale Posta Luxury Mwanza au vipi pale Mwanza Town kuna ile barabara ya mtaa wa Kaluta ambayo inaelekea Lumumba Street, au sio?
Oh yeah. Mwanza Town. Yeah. Oh yeah.
So utakutana na bango pale la Mama Sabrina Fashion ambapo anauza vitu fulani hivi vya kisasa, vitu vya ndani, au sio?
Yeah.
Unalijua kasri la Bakobile? Bwana, lile lilipendezeshwa na materials kutokea kwa Mama Sabrina Fashion, au vipi?
Kwa Mama Sabrina Fashion. Oh yeah.
Yeah, mamito, macrocs, maduveti yale ya kutandika, au sio?
Yeah.
Ndani pia kunakuwa na decoration fulani, vitu vimepangiliwa, viko on point, au sio bana?
Alafu kuna wale ambao wanakuwaga wana shida wale kutembea kwenye sakafu au kwenye tiles, kuna Crocs za ndani mzee.
Yeah man. Yeah. Oho.
Yani kuna mtu yule akiwa peku Akikanyaga hivi kwenye sakafu au kwenye tiles, mara nyingine anapata matatizo ya kiafya.
Aha.
Kunazo Crocs, yani manyoya manyoya. Yaani unakuona benki kwenye manyoya juu hivi. Yaani huna habari. Lakini kitu kingine ambacho ni kazie mimi kama balozi wa Sky Lounge ni kwamba Sky pia kuna huduma ya usafiri.
Yeah.
Wako bodaboda, wanaitwa bodaboda pia ambao wanatoa huduma hizo hapo masaa 24 mzee wangu.
Yeah.
Watu wanakesha pale, watu wanaua paka pale kuhakikisha tu kwamba watu wanapata huduma ya usafiri.
Au vipi? Huduma zote zinapatikana.
Oh yeah, huduma zote zinapatikana Sky Lounge Bar and the Grill. Not it.
Yeah man.
Yeah.
Au vipi? Bwana, asante sana kwa temu ya kwako.
Yeah.
Karibu sana kwenye Big Family. Hapa ni VOT Family au vipi? Tutafute kwenye vyanzo vyetu. Naizungumzia Instagram, Facebook na Twitter. Instagram VOT_media na Twitter, lakini pale mjini Facebook tunatumia VOT TZ.
VOT Media TZ. Oh yeah.
Au sio? Mimi naitwa ALENS ni IPER, behind the camera anaitwa Comic Cliff, niko na my brother.
Bana, mimi naitwa Mausha Purasta, kitaa cha Instagram ni mausha_purasta_255, lakini Facebook pamoja na Twitter natumia Mausha Boy. Karibu sana.
Yeah. We out yo.
Bye bye.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda